Kwa Gardner na Diva the Bawse, mmoja kati ya watangazaji ambao waliwahi kufanya naye kazi, lakini pia anafahamu vizuri Gardner G. Habash amefika pamoja na mume wake Abdulrazak wamefika hapa. Poleni sana kwa msiba, lakini pia una lipi la kuambia Watanzania kuhusiana na msiba huu?
Tumepata msiba, so tuko kwenye msiba, tumepata msiba.
Moja ya kati ya interview ambayo tuliwahi kufanya Diva, nakumbuka ulisema Gardner ni miongoni mwa watu ambao walikushape wewe kuwa hivi. Unaweza kumzungumziaje kwa ufupi tu? Pole sana.
Pole Diva.
Alikuwa ni shujaa, alikuwa mi kwangu, he was my daddy, he was my hero, he was my mentor, na sio kidogo amenishape kabisa, ni kuanzia zero to hero. Na hata nilipokutana naye last time alikuwa ananiita my superstar, kwa sababu alikuwa anasema yaani umekuwa star, umekuwa star, mpaka naogopa. Kwa alivyoniona he was very happy. Tena nakumbuka akaa anazungumzia gauni langu la harusi, tamani japo nilishika gauni lako la harusi ile siku nini as a father. Nikamwambia vitu vilikuwa vimeenda haraka haraka sana, kwa kuna njia nilitumia, umeona eh? Tukawa tunaongea tunacheka nini, akaniambia ongea na Karen mbishi kama wewe, unaona dogo wako nini. Nikamwambia ya so hizi habari zimenishtua mpaka sasa hivi, yani I'm in shock still.
Okay,
Okay.
pole Diva. Ulipata wasaa kuzungumza naye wakati pengine anaumwa yuko hospitali?
Ile post ilipopostiwa na Mange kwamba anaumwa, nilicheki. Hakuwa na sound that, unajua eh? Hakuwa na sound that.
Okay. Labda Abdulrazak, unaweza kuzungumza lolote kuhusiana na Gardner, kwa sababu tunaona Diva anashindwa kuzungumza kutokana na machungu aliyokuwa nayo. Una lipi la kusema?
Mimi binafsi sikuwahi kumfahamu Gardner kwa karibu, lakini niliwahi kupendezwa kipindi kile cha Jahazi, enzi za Gardner na Kibonde na alikuwa mwingine nani sijui, George Bantu.
Okay.
Yeah, mimi kwa mara ya kwanza nimekuwa nikisikiliza redio kwa sababu ya kipindi kile. Kwa hiyo tangu pale akawa ni brother ambaye namuona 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 na kadhalika, lakini kaja nikamfahamu zaidi baada ya kumuoa bibi, akanipa story zake kwamba yeye ndo alimtengeneza since day one na yeye ndo chanzo cha kuwa superstar. Kwa hiyo tangu hapo ni mtu ambaye nilikuwa namuona, sijawahi kuona ukaribu naye wa aina yote, lakini nachofahamu ni mtu ambaye kwa jinsi nilikuwa nikimstudy psychologically, ni mtu ambaye alikuwa anajiamini sana, na miongoni mwa vitu ambavyo kwenye industry hizi za waandishi wa habari ni kitu muhimu ni kujiamini na kuwafanya wengine wakajiamini kupitia wewe. Jana nilikuwa nasikiliza interview ya mmoja katika wafanyakazi wenzake, anasema katika vitu ambavyo nani, babu wa kitaa anasema katika vitu ambavyo yeye binafsi kavipata kutoka kwa Gardner na maradhi ambayo anayo ya saratani aliyoyapata ya saratani, Gardner ni mtu ambaye amemfanya aone saratani kitu cha kawaida. Kwa sababu gani? Amemmezesha ile confidence. So ni mtu wa design hiyo.
Okay.
Yeah.
Diva, wakati unapata taarifa za msiba za Gardner, ulipata ukiwa wapi na kitu gani kilikukumbusha mwenyewe?
Nilikuwa nimelala jana sana. Kwanza for almost a week nilikuwa siwezi kulala usiku kabisa kabisa. Sasa nikaa nasema mbona nashindwa kulala usiku? Umeona eh? Jana ile ilifika kama yani before message ilifika kama saa 9 usiku nilikuwa macho. Kwa hiyo nilipopata usingizi nikawa nimeweka simu pembeni nikalala kabisa completely. Asubuhi ndo naona Abdul hapo ametoka ananipigia simu sasa. Piga sana simu, mimi nilikuwa nimelala, ndo kanitumia ile habari. Yaani nilivyoona, I don't know what to say. Kwa sababu mimi ni mmoja pia waanzilishi wa Jahazi. Nilikuwa nafanya Jahazi na Kapteni Kitega Uchumi mpaka nilipoanzisha kipindi changu cha Alasa ilikuwa 2009 nakumbuka. Lakini to me hakuwa mtangazaji. Alikuwa ni baba, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni rafiki. Nilikuwa naweza kuongea naye jambo lolote, yani chochote nilikuwa naweza kuongea. Kwa hiyo nilipata msiba nikiwa kitandani na nililia jana siku nzima mpaka kichwa kilikuwa kinauma sana, yani sana. Lakini nafikiri Mungu ana mipango yake.
Tunapomzungumzia baba, baba waga anaumia pale anapomuona binti yake labda anapitia misukosuko nini. Hapa katikati Diva, umepitia vitu vingi sana kwenye ndoa yako. Labda Gardner alishawahi kutafuta kama baba yako, akakaa nawe chini akazungumza nawe kuhusiana na ndoa na namna utakayoishi.
Aliniambia tu Unajua maneno yake saa nyingine is controversy. Yule anamzingua mwanangu, yule mimi nitakuzingua yule hivyo, yani tukacheka ikaisha. Lakini wanaume yani nilivyowaona wengi tabia zao zinafanana fanana. Kuna watu nilikuwaga nawakimbilia kwenye ushauri, nikakuta vimepostiwa vitu vyao kwenye mtandao, akasema si ndo haya haya. Kwa hiyo he was a father ambaye aliniambia, unajua it's better uishi na mume wako kuliko, kuna mtu alimtolea mfano leo huyu kesho yule, unajua kama kuna vitu vinaweza kuwa fixed nini, way better vikawa fixed as a family, na hakikisha you're trying to keep your private life kwenye ndoa. Hasa unajua kama mwanzo it was too much, nimepitia vitu vigumu kupitiliza, lakini aliniambia as a woman, yani now you're grown up, sasa wewe ni mwanamke, na kwa sababu ni mwanamke, kwa hiyo muulize huyo mume wako hizo accusations ni kweli, atakachokujibu go with it, lakini keep it low, hasa kwenye social media. Akasema social media inaharibu ndoa na mahusiano, kila mtu anajifanya anajua, lakini hao watu wa 90% wanapitia mambo hayo hayo. Kwa hiyo just be the diva. Ulikuwa diva na sasa ni diva, utabakia kuwa diva. Yani watu wamekujua kwa ajili ya kazi, sio ndoa. Kwa hiyo make sure una focus zaidi kwenye kazi, na ndio maana hata ukiona social media yangu right now na post sana mambo ya kazi.
Sawa, tumekuona hapa katikati umefanya sana interview, umezungumza vingi kuhusu Abdulrazak, lakini leo naona hata atakayeangalia interview hii atashtuka kukuona na Abdulrazak kwamba ni kwa muda mrefu hujarudi mtandaoni kutuambia chochote kinachoendelea kwenye ndoa yako. Leo wale mafansi wako ambao walikuwa wanafurahia ndoa yako, wanafurahia, wengine walikuwa wanachukia ulivyokuwa yale maisha ulikuwa unaishi mtandaoni, unawaambiaje na unamwambiaje mume wako kupitia hapa kwenye interview?
Mimi nafikiri sio siku sahihi ya kujibu haya masuala ya ndoa.
Kidogo tu.
No, kiukweli.
Okay, Sheikh Abdulrazak, tukupe hongera ya kuwa naye kwa sababu unasema kwamba msiba pamoja na harusi ndio yote ambayo huwaleta watu pamoja.
Yeah. Of course, ndo maana tuko hapa, kwa ajili ya kuenzi msiba.
Mtakuja mwisho.
You understand? Tofauti nyingine zote zinakaa kushoto. Harusi, msiba, uzazi, ni vitu ambavyo inabidi kila mwenye tofauti zake aziweke kushoto, watu waungane pamoja. You understand? Wanandoa ambao wamegombana wanakutana kwa sababu ya misiba. Media mbalimbali ambazo hazisemeshani zinakutana kwa sababu ya misiba na kadhalika. Leo hapo kuna Wasafi, kuna Clouds, kuna Mbengo, kuna Globe and all that kwa sababu ya msiba. Kwa hiyo tuenzi msiba. Asante sana.
Haya, pole Lisa, pole Diva.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.